Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukuletea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende kukuomba tu niazime macho na masikio tuweze kufahamishana kile ambacho tunacho kupitia dawati letu la michezo la Talent Sport ya Talent Online TV. Moja kwa moja tunapoanzia pale Jangwani, tunaambiwa klabu ya Yanga inawania saini ya mshambuliaji wa kimataifa DR Congo na klabu ya AS Vita TUISILA Kisinda. Pia Kisinda mwenye umri wa miaka 20 ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia. Inadaiwa kuwa Kisinda ni pendekezo la kocha Luc Eymael. Kila kitu kinawezekana na mambo yanaweza kuwa sawa. Kwa hiyo mambo ya jiandae tu, wanakwambia Jangwani mambo yatakuwa poa zaidi. Sawa kabisa. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine pale Msimbazi naambiwa watano wanasa ama wamenasa kwenye rada ya Msimbazi. Wapi hao? Hebu tuende sambamba. Habari hii hapa.
Striker Mkongo azizima Simba. Bwana hatari. Hebu tuangalie habari hii kiundani zaidi. Ni kwamba striker wa klabu ya TP Mazembe ya DR Congo Jackson Muleka amesema anatambua ubora wa klabu ya Simba, lakini hana mpango wowote wa kujiunga nayo kutokana na dili kubwa alizo nazo kutoka barani Ulaya. Muleka ndiye kinara wa mabao wa ligi ya ST Congo. Simba wanaweza kuisaka saini yake kwa udi na uvumba ili kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ambayo kwa sasa inashikiliwa na Meddie Kagere kutoka Rwanda na John Bocco. Akizungumza na Dimba Jumatano kutoka Kinshasa, Muleka alisema anatamani sana kucheza Simba, lakini tayari anahitajika na timu kutoka Ubelgiji pamoja na Afrika Kusini ambazo zimefika dau ambalo klabu pamoja na meneja wake wameliafikia. Alisema bado ana mkataba mrefu na TP Mazembe, hivyo timu ambayo itamhitaji lazima ijipange kikamilifu ili kukidhi vigezo na masharti ya timu. Anasema unajua, mchezaji ambaye yupo huru ana tofauti na yule mwenye mkataba. Mimi niko chini ya Mazembe, nao lazima wapate faida yangu. Walinisajili kwa pesa nyingi, hivyo lazima watahitaji pesa nyingi kuniuza ili gharama yao irudi. Simba ni timu nzuri, hakuna mchezaji toka Kongo anaweza kuikataa Simba, hata mimi siwezi kukataa. Kama wataweza hilo dau waje, niko tayari, ndivyo alivyoweza kusema Muleka. Lakini hata hivyo nyota huyo alisema kutokana na janga hatari la maambukizi ya virusi vya korona, kwa sasa anajinoa nyumbani kwake kwa ajili ya kujiweka fiti zaidi. Hatari sana. Haya bwana, sawa. Lakini pia nikitazama kwa upande wa tunaambiwa Makambo narudi Yanga. Ndiyo habari zinaeleza kwamba striker wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Mkongomani Heritier Makambo amesema yupo mbioni kurudi Yanga iwapo mabosi wa klabu hiyo watakamilisha mipango ya kuvunja mkataba wa mwaka mmoja alionao na Horoya Athletic Club ya Guinea. Makambo ambaye msimu uliopita wa ligi kuu alikuwa striker kipenzi cha mashabiki wa timu hiyo kutokana na umahiri wake wa kupachika mabao, ameeleza Dimba Jumatano kuwa Yanga ni timu inayopenda ama anayoipenda, hivyo kama mchongo wa kurudi utakamilishwa kwake itakuwa ni fresh tu. Alisema mkataba wake wa Horoya haumzuii kuondoka, kwani kuna kipengele walisaini wapo itatokea timu kumhitaji wakati wowote wawe tayari kumwachia, hivyo Yanga washindwe wenyewe kukamilisha usajili wake. Anasema mimi na damu yangu ni Yanga, hivyo hata kama sitakuja timu nyingi mimi nitachagua kama zitakuja timu nyingi mimi nitachagua kwanza kurudi viunga vya Jangwani, kwani ni timu iliyonivusha katika kipindi kigumu na mashabiki wake ni watu wakarimu kuliko kote nilikopita, ndivyo alivyoweza kusema Makambo. Alisema iwapo mchongo wake wa kurudi Tanzania utakamilika itakuwa moja ya furaha yake, kwani amesikia na kumwona winga matata Bernardo Morrison ambaye amekuwa akiwika na akimwaga krosi za nguvu zinazomhitaji yeye kurudi kuzitendea haki. Anasema nimekuwa nikipigiwa simu na kuandikiwa ujumbe mfupi maandishi na SMS na baadhi ya mashabiki wa Yanga wakinisalimia, lakini baadhi yao wakiniomba nirudi kuungana ama kuunganisha nguvu na Morrison ili kuendelea ama kuendeleza jahazi la timu hiyo katika vita ya kuwania taji la ligi kuu na michuano ya kimataifa iwapo watapata nafasi ya kufuzu, ndivyo alivyoweza kusema Makambo. Lakini nakumbuka kuwa Makambo aliondoka Yanga kwenda Horoya na kuacha ameshatupia nyavu mabao 16 katika ligi kuu, wakati huo akiwa chini ya kocha Mkongomani Mwinyi Zahera. Kwa sasa nyota huyo yupo mapumzikoni nchini DRC ambako mbali na kushughulikia hati yake ya kusafiria mapya baada ya ile ya zamani kuisha, lakini pia anasubiri kuisha hatari ya ugonjwa wa corona ndo anarudi Guinea.
Na hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kugusa ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba pia taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.